Wazuri. Ni barua yenye harufu mbaya, inanikera asubuhi hii ya leo.
Eh. Okay. Then spit it.
Spendi, spendi kabisa.
Spit it. Spit it. Mm.
Inanikasirisha kuona mwanamume mwenzangu ambaye ni muungwana na ni mstaarabu na ni mtu mwenye akili timamu, mwenye bidii, mwenye mapenzi ya uhakika, mwanamume ambaye amejipanga, ana uwezo, ana nia, ana dhamira, ana azma ya kutulia na kutengeneza familia yake na kuilinda familia yake.
Mm. Okay. Eh. Ah. Okay. Eh. Ala. Mm. Aha. Mm. Lakini familia yake.
Okay?
Okay.
Lakini huyu ambaye anatakana awe na familia na yeye hataki.
Mm. Mm. Okay.
Sikiza hii barua msikilizaji, alafu wewe utaniambia na utaelewa kwa nini nimekasirika.
Mm.
Anasema BaruaYaMilele, tumwite Jack, okay? BaruaYaMilele, hello AlexNaWillo.
Yes.
Jina langu akaweka star pale, star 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 star. Yaani hataki jina lake lijulikane. Ndio nasema tumuite Jack.
Eh.
Tuseme jina langu ni Jack kutoka Kitale.
Yes.
Akasema niko katika mahusiano kwa miaka 2 na huyu mwanadada na tumejaliwa mtoto mwenye mwaka 1 na miezi 2. Licha ya kuwa I provide everything for the child and for my baby mama.
Mm-hmm. Uh-huh.
Tumeelewana hadi hapo?
Mm-hmm.
Huyu bwana ana provide
For the child and for the baby mama.
and for the baby mama.
Mpaka hapo tumekupata Mwakideu.
Tumeelewana?
Eh.
Anasema nimejaribu kumuongelesha huyu baby mama aje tuishi pamoja kama familia moja, lakini kila siku anaendelea kuniambia kwamba yeye yuko comfortable mahali alipo.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
She is comfortable where she is, kwamba hahitaji tuishi kama familia moja.
Yes. Eh.
Nimeongelesha mpaka wazazi wangu, nimejaribu waongeleshe hata wazazi wao, lakini hata wale wazazi wa baby mama wanaonekana hawana nia ya kutuona tukiishi pamoja kama familia.
Eh. Eh. Mm. Eh. Okay.
Nasema sasa, kindly nisaidieni.
Unataka usaidiwe.
Where do I go from here?
Usaidiwe aje? Mbona unalazimisha mapenzi? If she doesn't want you, she doesn't want you. Angekuwa nakutaka, si angekuwa na wewe.
Why do you have my child?
What do you mean, why do you have my child?
Why do you have my child? Ulikubali vipi kushika mimba yangu na mpaka ukazaa?
Ai, Mwakideu, kuna watu wengi sana wamezaa na wanaume hapa nje na hawako pamoja.
No, lakini
Naweza kuwa nilizaa na maybe hata ni mtoto peke yake ndio nilikuwa nataka kutoka kwako. And I am done.
basi mbona hukuniambia? Basi mbona hukuniambia?
I am done. Mbona lazima nikwambie?
Why didn't you tell me?
Kwani mimi ni Rigathi Gachagua to spill my beans? I will not spill my beans. Maybe you make a good daddy but you don't make a good husband. Hiyo inafanyika. Maybe you are a good daddy but you're not a good husband.
Awilo, unaniliza, unanifanya nasikia kulia bwana.
Oh, please, Mwakideu. Yeah, lia, lia, but that is the truth of the matter.
Unanifanya nasikia kulia bwana. Unaongea kitu unanitia uchungu bwana. Unanitia uchungu bwana.
That is the truth of the matter.
Unanitia uchungu bwana.
Yes, kuna mwanaume ambaye ni mzuri sana kuwa baba, lakini hawezi kuwa bwana. That is what this girl means. Ndio kwa sababu hataki. Na ndio kwa sababu hata wazazi wa huyu msichana hawataki.
So ati you are a good father but you cannot be a good husband.
Yes. Yes, those are two different roles, Mwakideu. Hizo ni responsibilities mbili tofauti sana.
Unanichoma roho yangu.
Kwa hivyo ambia huyu mwanaume asonge mbele, asiache mtoto wake, aendelee kuprovidea mtoto wake.
Basi no, no. In fact nampigia simu huyu jamaa.
What do you mean no? What do you mean no?
No, no way. No way.
No way what?
It will not happen.
No way what?
It will not happen.
No way, way what? But this is your child.
I know.
So
If you want me to take care of my child, you will come and live with me.
nonsense. Peleka nonsense huko Mwakideu, peleka nonsense huko.
Njoo uishi na mimi. Ama basi lete mtoto nikae naye.
Wacha tutaenda kotini tuone kama koti itakwambia ati oh, basi sasa ati ende uishi na huyu mwanaume ukitaka mtoto achungwe.
Basi lete mtoto nikae naye. Na inafanyika siku hizi.
Haifanyiki Mwakideu.
Oh yes.
No.
My own brother imefanyika kwake. Na I know many other people, my friend imefanyika kwake, inafanyika.
Yes. Mwakideu. Let me tell you, Mwakideu.
I will not send a shilling to you until you come and we live as a family.
Listen, listen to me. No. That is not the law. Wacha kudanganya watu Mwakideu. Hakuna sheria kama hiyo.
Lawyer nani? Nani anafuata hii sheria hii Kenya?
Hakuna sheria kama hiyo. Ati mwanamke lazima aishi.
Ni sheria ya ghetto.
No. Wewe providea mtoto. Mi wakati nasema provide for the child, sikwambii unipatie pesa, sina haja na pesa yako. Kama ni school fees, pay for the school fees.
This man, I will, but I will, huyu jamaa,
Kama ni hospitali, lipia mtoto insurance.
but I will, huyu jamaa anasema I take care of the child and the baby mama.
Ai. But hamtaki? Hamtaki?
Kwa nini?
What do you mean kwa nini? Kwani roho yangu lazima nilazimishe ikupende? Kama roho haikupendi, haikupendi.
Na mbona ulibeba mimba yangu?
Ai, mimba tunabeba. Mimba tunabeba.
Huyu ni nani lakini? Who is this person?
Mimba.
Huyu ni nani lakini?
Ati mbona nilibeba mimba yako?
Lakini huyu ni nani?
Mimba yako nitabeba na sitaolewa na wewe.
Ah.
Ah.
Unaniumiza roho, unaniumiza. Toka hapa, toka hapa.
Ai.
Get out of here. Ah, wewe.
Ah.